تنسى أبدا ذكر الله. فالعابد.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni. Leo tutasoma baadhi ya msamiati wa majina ya watu, majina ya watu tofauti, ima kulingana na kazi zao ama na tabia zao, sifa zao ama kazi zao. Majina ya watu, majina ya watu: mwizi, mwizi, jambazi, jangili. Mwizi, jambazi, jangili. Mhalifu, mhalifu, kijana, barubaru, chipukizi, shababu. Kijana, barubaru, chipukizi, shababu. Kijana, barubaru, chipukizi, shababu. Yatima, kapera, yatima, yatima, kapera, kapera, wazimu, wazimu, kichaa, kichaa, chizi, chizi, kiziwi, kiziwi, kiwete, kiwete, kipofu, kipofu, bubu, bubu. Majina ya watu: mwizi, jambazi, jangili, mhalifu, kijana, barubaru, chipukizi, shababu, yatima, kapera, wazimu, kichaa, chizi, kiziwi, kiwete, kipofu, bubu. Mwizi au jangili. Mwizi ni mtu ambaye anaiba vitu vya watu, anachukua vitu vya watu bila ya idhini yao, kwa njia isiyostahiki, kwa njia baya. Mhalifu ni mtu ambaye anavunja sheria, mtu ambaye anavunja sheria ndiyo mhalifu. Kijana au barubaru au chipukizi au shababu ni mtu ambaye amebalege lakini bado si mzee, ni baina ya utoto na uzee, baina ya hapa utotoni na kuwa shaibu, hapo katikati ndio tunasema mtu ni kijana, mtu ni barubaru. Yatima ni mtoto ambaye babake amekufa au wazazi wake wamekufa. Wazazi wakifariki, mtoto anakuwa yatima. Kapera, kapera ni mtu ambaye hajaoa, mtu ambaye hajaoa ama kaolewa ni kapera. Wazimu au kichaa au chizi ni mtu ambaye hana akili timamu, akili yake siyo timamu, ako na matatizo ya kiakili, huyu ndiye chizi au wazimu. Kiziwi, mtu ambaye hasikii, mtu ambaye hana uwezo wa kusikia, masikio yake hayasikii. Kiwete ni mtu ambaye ana ulemavu ima wa miguu au wa mikono, ni mlemavu kiwete. Kipofu ni mtu ambaye hawezi kuona, ana shida ya macho, hawezi kaona, ni kipofu. Bubu ni mtu ambaye kuongea kwake ni shida, hawezi kuongea. Mtu ambaye ni bubu hawezi kaongea vizuri, ndio tunamuita bubu. We are going to learn today, we are going to learn about names of people, either according to their character or according to their physical appearance, the physical being. So, a person, we may define a person According to their character, or we may define a person according to the work they do or according to how their physical appearance is. Majina ya watu, names of people, names of people. Mwizi, jambazi au jangili. So this is a thief. Mwizi is a thief. Mwizi is a thief, a robber. Mhalifu is a criminal. Somebody who breaks the law. Somebody who breaks the law is a criminal, mhalifu. Kijana, shababu, barubaru, chipukizi, all of them have the same meaning. They mean a young person or a youth. Yatima is an orphan, someone whose parents has died. Someone whose parents has died, one parent, especially the father, or someone who both parents, they are deceased. This is an orphan, yatima. Kapera is a bachelor, someone who has not married or has not been married. Kapera. Wazimu, kichaa au chizi. This is someone who is insane, a mad person, someone who is mentally unfit. So we call them chizi ama wazimu. Kiziwi is someone who cannot hear, someone who has ear problems, a deaf person, kiziwi. Kiwete is a cripple, a cripple or a lame person. Somebody who has problem maybe with some of his limb, either the legs or the hands, or they have some kind of incapability. Kipofu is a blind person, blind, the one who cannot see, kipofu. Bubu is a dumb. A dumb person. Dumb person is somebody who cannot speak. They cannot make good, clear speech. So bubu, a dumb person. Dear viewers, that is the end of the lesson. I hope you have enjoyed. Until next time, thank you very much. Don't forget to subscribe, to like, comment, and share. Wahadha wabillahi tawfiq. Until next time, asante kwa kutizama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.